Dullyzo Gang ambapo wameanza na shamra shamra za kupika kama unavyoona supu, na pia jioni nasikia kuna tetesi kidogo kunasema kwamba tunaenda kula urojo, itakuwa ni supu day na urojo day. Lakini hii ni shamra shamra ya kwenda kuwashindikiza wagombea wabunge na uwakilishi katika urejeshaji wa fomu. Hizi ni ripoti za Asam Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Mahad Muhammad.
Kwa jina naitwa Abdalla Saleh Abdallah, maarufu Dallas, natokea katika genge yangu ya Dullyzo Gang, naibu katibu wa hii genge. Tunashukuru Mungu kwanza kwa mheshimiwa wetu Masauni, anatuona na anatutekelezea kile ambacho tunachokihitaji, na ndio maana tukaamua leo, siku kama leo, tumshike mkono na tuambatane naye kwenda kurejesha fomu kwa pamoja. Yupo vizuri, tunamshukuru na hajawahi kukosea mpaka sasa hivi, na anaendelea kupambania na anaendelea kutuwekea mambo safi. Bana, jimbo la Kikwajuni halina shida kwa uongozi wetu, lipo sawa, kila kitu kinaenda vizuri, wanatekeleza majukumu yao ipaswavyo.
Kwa jina naitwa Thwaiba Juma Hassan, ni mwana Dullyzo Gang. Leo tuna furaha kwamba kulikuweko na supu day, tumekula tumeshiba, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa. Tunaendelea kufurahi.
Kwa jina naitwa Abubakar Ali Tabo, umaarufu napenda kutumia Tabo Karasco. Ni msemaji mkuu wa ile genge letu tulioanzisha la Dullyzo Gang. Na mimi bila na support vitu vyote alivyofanya Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake na kwa mpango huu leo Mheshimiwa Hamad Masauni ametuandalia kitu kinaitwa Supu Day, na ndio ambacho hichi hapa nakifanya mimi hapa. Naangalia kwa makini. Hizi zote ni juhudi zake Mheshimiwa Hamad Masauni kutufikisha hapa. Na tunamsupport kwa ile jambo lile la kwenda kurudisha fomu, tuko naye bega kwa bega. Nasemaje? Hamad Masauni 5 again.
Jina langu naitwa Abdul Basit Ahmad Ali, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini leo hii tupo hapa Kilimani Mashariki ambalo ni jimbo la Kikwajuni, kutoka Dullyzo Gang. Leo kwanza tumefanya upendeleo kidogo, tumejipendelea. Tumeleta mambo ya Supu Day. Supu Day hii tumeiandaa sisi wana Dullyzo Gang. Ndio kama unaona hapo ng'ombe wawili wameangushwa pamoja na bekari nzima imekuja hapa na watu bado wanaendelea kupata burudani ya supu. Lengo na mazumuni tu ni kumsapoti mheshimiwa wetu mbunge mtarajiwa ambaye tayari anarejesha fomu, Mheshimiwa Hamadi Yusuf Masauni kupitia jimbo la Kikwajuni, pamoja na bosi wetu. Ukisikia bosi mwenyewe pia atakuwepo pale. Lakini vijana wengi wa Dullyzo Gang tumehamasika vya kutosha kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tuna jambo letu tarehe 29 tuna mechi ya kufunga, manake ni vijana wa Dullyzo pamoja na vijana wa Dijong. Hiyo itakuwa kama ni finali.
Kwa jina anaitwa Abdul Nadhif, lakini umaarufu unaitwa Dullyzo Comedian. Leo tuko hapa katika makao makuu yetu ya Dullyzo Gang ambapo ni Kilimani Mashariki, au unaweza kusema Kilimani ni Faudi Supermarket mkabala wake. Tuko hapa vijana. Hii Dullyzo Gang ni kundi ambalo la kuhamasisha nchi kwa ajili ya yale mazuri ambayo yanafanywa na viongozi wetu wakuu wa nchi ambapo ni Mama Samia pamoja na Dr. Mwinyi, lakini pia wakiwa sambamba na viongozi wao watendaji ambao ni mawaziri wa sekta ya kiserikali, lakini pia kwenye sekta yetu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Jambo kubwa ni hilo, lakini leo ni siku yetu kutoka kwa Dullyzo Gang kwamba tuna jambo letu la Supu Day ambalo hilo limeambatana na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kumsindikiza mgombea wetu wa jimbo la Kikwajuni ambaye ni mtarajiwa kuwa mbunge wa jimbo letu la Kikwajuni kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia akiambatana na mtarajiwa mwakilishi wa jimbo la Kikwajuni ambaye anaitwa Safe Boss umaarufu wake. Lakini pia tuna jambo letu tarehe 29 kuelekea kwenye mechi ya timu Dullyzo Gang pamoja na vijana wa Dijong. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu, wafuasi, watu wote ambao wanaopenda mambo ya burudani na hamasa nzima, tunawakaribisha kwa ajili ya kuja kujumuika nasi kuja kuangalia mechi hiyo pendwa. Na hiyo mechi ndio itakuwa ni mechi ya mwisho kwa kipindi hichi hapa cha mwezi tuliokuwa nao kwa kuelekea katika swala letu la uchaguzi 2025. Kwa hiyo jamani, tunachosema zaidi pia hii mechi inaambatana na tarehe 30 ambayo itakuwa tarehe 29 kwa ajili ya mechi, lakini tarehe 30 ni jambo kubwa la kumsindikiza Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika uchukuaji wa fomu. Kwa hiyo pia tunawakaribisha jamani, tunawapenda sana, tunawakubali sana.
Tunazungumza jambo letu moja tu, Dullyzo Gang, usheza tunauweza. Dr. Mwinyi, Mama Samia, five again. Karibuni sana, tunaenda nao mpaka kieleweke.